E bana, mimi nafurahi sana kuona bado unaendelea kuwa poa na unaifuatilia Bona TV kupitia Bona Story. Mimi ni yule yule ambaye kila siku unabeba jukumu la kukuletea zile zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Mimi naitwa Saleh Classic aka Mr Story. Leo kwenye Bona Story, story ambayo imekuwa pia inaendelea kwenye mitandao hususan Instagram, ambapo kila siku hakukosi kitu kipi ambayo inamhusu mwanadada Hamisa Mobetto. Tunafahamu kwamba mwanadada Hamisa Mobetto ana watoto wawili ambaye ni Fancy pamoja na Dylan, ambao amezaa na wanaume wawili tofauti, Diamond pamoja na Majizo. Sawa. Lakini pia pakati pia kumekuwa na story nyingi zinazomhusisha Hamisa kwamba amekuwa ametoka na wanaume mbalimbali tofauti na baba watoto wake, sababu Majizo tayari ameshaachana naye na ana mahusiano mengine, lakini pia Diamond halikadhalika wameshaachana na ana mpenzi mwingine, unajua. So watu wakataka kufahamu kwamba labda inawezekana bwana Hamisa wale wapenzi ambao yuko nao ambao amedate baada ya kuachana na baba watoto zake, labda inawezekana wanafika nyumbani, unajua labda anaonana nao na watoto pia nao wanawaona. So kama itakuwa design kama anawachanganya watoto hivi kwa kutaka kujua kwamba baba ni upi, huyu nani, huyu wanko au vipi, kwa sababu watoto bado wana umri mdogo. E bana, Hamisa akafunguka kuhusiana na kitu hiki hapa baada ya kuulizwa kwamba je, Hamisa, kutokana na situation ya watoto wako wadogo na kila siku unabadilisha wanaume, je, vipi watoto wanavyowaona watoto wa wanaume wengine pale nyumbani kwako wanapofika wanachukuliaje? Hamisa anajibu.
Wenyewe.
Watoto wangu wanaume pekee ambao wanawajua katika maisha yangu ni baba zao.
Eh, ni baba zao. Okay.
Hawajawahi kuniona mimi na mwanaume, hawajawahi kuona hata mwanaume hajawahi kuingia pale nyumbani kwangu.
Mm. Safi sana.
Kwa hiyo ni misingi ambayo nimejiwekea kwa sababu na watoto sitaki kuwa traumatized katika umri mdogo.
Mm.
And pia Baba Fantasy and I hatujawahi kuwa na matatizo yoyote kwenye ulezi wa mtoto wetu.
Mm. Ndio.
Ni mtu poa sana, anampenda sana mwanae sana sana sana, yani sana, hata hili neno sana ni dogo, yani wanaelewana nadhani.
Ndio. Ndio. Eh.
Kwa hiyo ni mtu ambaye yani sijawahi kupata shida naye hata siku moja na kuhusu mtoto wake.
Mm. Mm. Okay.
E bana, tumemsikia mwenyewe mwanadada Hamisa Mobetto akiwa anafunguka wazi kuhusiana na story hizo hapa, lakini pia amegongelea msumari kwamba baba Fancy ambaye ni Majizo basi ni baba bora, yani sana zaidi ya sana, sababu anamjali sana mtoto wake. E bana, nakwambia hakuna mwanaume yoyote ambaye anafika nyumbani kwake, sawa kwa sababu hataki kuwaweka kwenye picha mbaya ama taswira mbaya watoto wao wakamtafsiri mama yao kitu kingine. E bana, hii ni Bona TV na hii ulikuwa unaiangalia ni Bona Story. Mimi naitwa Saleh Classic. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata more information zinazohusu burudani pamoja na sport.